Baba, tembelea kila mmoja mahali hapa. Baba, tembelea kila mmoja, watembelee Baba, tembelea ukitazama mateso wanayopitia, tembelea ukitazama vifungo alivyofungwa. Kila mmoja akafunguliwe Baba, kila mmoja akafunguliwe Mesia. Hizo minyororo za gereza, hizo minyororo za uchawi, minyororo za mairizi, minyororo zinazokamata nyota zao, minyororo zinazokamata maisha yao. Bwana atoe kwa hilo shimo la mateso, maana walipelekwa shimoni, wengine hata walitaka kurushwa kwa shimo. Mchawi alimchukua akamrusha kwa shimo, kaa hapo, akamfunika watoto akafunika. Sasa anaenda akiangalia ameshuhudia kama ametoka kwa shimo, lakini bado yuko kwa shimo. Yesu kamshika mkono. Baba, ni mtoto wako ananyosha mkono, anataka kushika kwa ile shimo atoke, anataka kushika kwa ile shimo atoke.
Tazama hiyo mikono Baba, iko katika gereza, gereza la shimo. Tazama hilo shimo Baba, Baba mshike huyo mama, ung'ang'ane naye mutoe, mshike huyo mzee, ng'ang'ana naye mutoe. Hiyo maisha ya mashida, maisha ya mateso, maisha ya kung'ang'ana, kwa sababu yuko shimoni, atolewe hapo kwa shimo, atolewe kwa hiyo shimo. Mama toka, kuwa na imani, kuwa na imani ya kwamba Yesu anakushika, kuwa na imani ya kwamba Yesu anakushika. Kuwa na imani ya kwamba Yesu anakutoa. Kuwa na imani ya kwamba Yesu anakutoa katika vifungo vya shida, katika vifungo vya magonjwa, katika vifungo vya kudharauliwa, katika vifungo vya madeni. Utolewe hapo, utolewe hapo. Mama toka, mama toka, mama toka, mzee toka, mzee toka, kijana toka na watoto wako, toka na kazi yako, toka, toka, tolewa, toka, tolewa, tolewa sasa kwa imani, tolewa hiyo nyota yako, toka hiyo pesa yako ikatoke hapo ilipofungwa, kazi yako imewekwa pale, bado unang'ang'ana upate kazi, lakini wengine wamefungia kazi yako, unatolewa na kazi yako, unatolewa na kazi yako, unatolewa. Watoto wako wamekukataa, unatoka nao, unatoka nao, unatoka nao. Ninasikia nikuombe, nasikia nikuombe, nasikia nikuombe. Roho wa Mungu ananiambia waombee watoe, waombee watoe. Mamangu toka, babangu toka, ndugu yangu toka, nguvu za Mungu zimeingia, nguvu za Mungu zimeingia, unatolewa. Wapende wasipende, wapende wasipende, mchawi anakuachilia, mchawi anakuachilia, mchawi anakuachilia. Waliokamata mambo yako, waliokamata maisha yako, waliokamata nyumba yako, waliokamata ndoa yako, waliokamata kazi yako, Yesu anakutoa. Wameshindwa wachawi, sasa unatolewa. Wameshindwa wachawi, weka imani yako, weka imani yako, mimina moyo wako kwa Bwana, unatoka. Ninaona ukitoka, ninaona ukitoka, ninaona ukitoka, ninaona ukitoka na kazi yako, naona ukitoka na ndoto yako, naona ukitoka, unatoka, unatoka. Hiyo magonjwa unayoota kwa shimo, hayo maradhi unayoota kwa shimo, unatolewa ukiwa mzima, unatolewa ukiwa mzima na nyota yako na kazi yako na nyumba yako na ndoa yako na watoto wako. Ninaona ukitolewa, naona ukitolewa, weka imani, naona hiyo Yesu wakomboe. Ukombozi umeanza, ukombozi umeanza, ukombozi umeanza, unakombolewa kwa hilo shimo. Ukombozi umeanza. Yaani Roho wa Mungu ananishuhudia waziwazi ya kwamba waombee watoto wangu, maana wengine wamewekwa kwa shimo, wamefungiwa pale kwa shimo. Nataka utolewe hapo, ujitafutie mwenyewe. Nataka utolewe hapo, ujitegemee mwenyewe. Nataka utolewe hapo. Ayayayaya, mama toka, nimesema utoke, wacha kuwa na roho ngumu. Tosha, unatolewa. Nasikia kuna watu wengine hata ni wazee wana roho ngumu, hawataki kumkubali Yesu, hawataki kumfungulia Yesu, na wanataka kutolewa na wanataka kukombolewa. Nakwambia wewe, nakwambia.
Inakuona.
Ikamosaya. Hebu tazame mkono wa Yesu kwa imani, ukatoke pa ile shimo.
Maroho ya masikini, maroho ya kudharauliwa, umejaa madeni. Ayayayayaya, unatolewa, unatolewa, unatolewa. Ninaona wengine wanatolewa pale, anajaribu kukamatalia, lakini Yesu anakutoa. Hawamuwezi Yesu, anakutoa kwa ile shimo, anakutoa kwa ile shimo. Unatolewa sahi, unatolewa sahi, unatolewa sahi. Walichukua kazi yako, inatoka hapo. Walichukua nyumba yako, unatoka hapo. Wewe kijana, toka hapo wewe, toka leo, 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 toka ukafanye kazi, toka ukaolewe, toka ukaoe, toka hapo.
Nasikia nguvu za Mungu, nasikia nguvu za Mungu. Bado kuna watu pale wanahitaji msaada, wanatii amri ya mchawi, lakini inavunja hiyo amri unayomtii, inaivunja hiyo amri unayomtii. Najua sikupenda kwako, najua sikupenda kwako. Namimina moto wa Bwana, namimina moto wa Yesu
Kwa hiyo shimo, namimina moto wa Yesu kwa hiyo shimo, namimina moto wa Yesu, namimina moto wa Yesu hapo kwa hiyo shimo. Watatatata, majini yanachomeka, wanakuachilia, wanakuachilia, moto wa Yesu, kikamamama, moto wa Yesu, mama, moto, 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 moto wa Bwana, moto.
Shimo. Yaani umeinamishwa kichwa ya kwamba hata usiwe na ufahamu uone ya kwamba yale maisha unayoishi ni ya kawaida, kumbe unasikiza amri za mchawi. Nakwambia hiyo masiko yatachimbuka, maana ule moto unaoingia utachoma kila vifungo vilivyokufunga hata ukakosa ufahamu. Linaonyesha moto, linaonyesha moto. Wewe unauona na wewe pia unaonyesha moto. Aliye na maroho ya mapepo anasikia kuchomeka. Aliye na maroho ya uchawi anasikia kuchomeka.
Aliye na vifungo kwa mwili wake anasikia kuchomeka, anasikia kuchomeka, anasikia kuchomeka, anasikia kuchomeka, anasikia kuchomeka. Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto, moto, moto umewaka, moto unawaka, moto unawaka, wanachomeka, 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 moto ndio huo, moto, aya, fire.
Yesu hawezi sema nikuombee alafu nikose watu waliofungwa. Kuna watu waliofungwa. Yesu ananishuhudia. Rinamosuta rilakanamo risatanamo, naachilia upanga uliojaa moto wako.
Katakata, huo panga wa moto, huo panga wa moto, huo panga wa moto, huo panga wa moto, wa kukata vifungo, wa kukata matawi, wa kukata mapepo, wa kukata majini, wa kukata magonjwa. Mama, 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 moto, moto, upanga wa moto, upanga wa moto, kata.
Umeajiriwa pesa utaitumia aje? Kwa shimo inazunguka, inazunguka. Unafanya kurushiwa chakula na mchawi. Leo hii unasema nimepata, unasema ni asante. Unaona imetoka kwa Mungu, kumbe ni mchawi na kukuonea huruma. Hautatumikia miungu yao.
Mawasiliano yako na mchawi, hiyo spiriti yako ambayo mchawi alikuwa anaitumia inakatika leo, maana unatolewa kwa hiyo shimo, maana unatolewa, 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 toa, toa.
Huo uchafu wote uliobandikwa kwa mwili wako, ukawekewa maroho ya roho mbaya, damu ya Yesu,
Fuata damu ya Yesu nayo ifuate, ikuondolee vimapepo, nakakuondolea sasa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa mwili wako, damu ya Yesu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu inachoma mapepo, hiyo damu ya Yesu inaondoa maroho, hiyo damu ya Yesu inafungua, damu ya Yesu kwa maisha yako, kwa mwili wako, kwa nyumba yako, kwa watoto yako, kwa huduma yako, damu, damu ya Yesu. Asante Bwana kwa kuniongoza kwa ajili ya watoto wako Baba.
Nimefanya kama ulivyonituma. Na imani Bwana, si wale walio chini tu, hata wale walio juu. Bwana wangu wamefunguliwa, wamepona, wamefunguliwa. Ni baraka tu wanazohitaji saa hii ni kuona muujiza wako, wawe na ushuhuda katika mioyo yao, kwa maana unaenda kuwatendea na kuwafungua. Hakuna machawi, hakuna kwa shimo tena, wako kwako sasa. Nimewatoa kwa mikono ya wanadamu, wako mikononi mwako. Asante Bwana. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, maana sote tumeomba na hata kuamini Bwana. Wainue kama wewe Baba mbinguni, kuna kama wewe Baba wa mbinguni, kuna kama wewe Yesu mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Naimba Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu. Bwana unaweza, naweza Bwana. Asante. Mwanadamu asiyoyaweza, unaweza Baba, naweza. Naweza, naweza Baba, yale mwanadamu asiyoyaweza. Naimba unaweza Baba, wewe. Wacha Mungu akakuwezeshe tu.
Kwako na vile naonyeshwa saa hii tofauti. Limewezekana ambalo ulikuwa unaliona wewe haliwezekana. Limewezekana. Nakwambia limewezekana. I'm telling you. Believe. Amini ya kwamba limewezekana. Maana vile ninaona kuna utofauti mkubwa na vile nilikuwa naanza. Mikononi mwao umetoka, mashimoni mwao umetoka. Ni wewe uamini tu sasa ya kwamba sasa wewe ni mbarikiwa. Mungu amekuonekania, ameniambia mwanangu, ni mimi nimekuongoza kwa neno hili, lakini mbali na hiyo, hao watu waombee. Hata wengine hawahitaji kuombewa, wamekuja wanahitaji kuombewa. Hata kuwaombea sikuweza kujizuia, maana nimeitwa na Mungu nikafanya kama babangu alivyosema. Naamini mama, wapo kama utakazana na imani ile ombi ulilokuwa nalo, si lazima mimi nikuwekelee mkono, lakini huyu Mungu aliyeniongoza ni zaidi ya mkono wangu. Nahisi umepokea ulichokuwa unahitaji. Ungojee tu sasa ukiwa umeweka imani, maana hata neno nasema imani ni bayana visivyo na vitu visivyoonekana. Tunaweza kuamuka tu tuombe, tufunge ibada, manake nasikia tu kuna vitu vimetimia na vitu vimetimia, nasikia. Turuke tu tufunge ibada. Nasikia kuna vitu vimetimia. Asante Yesu, niko mbele ya miguu yako, watazame watoto wako, umeniongoza niwaombee wote, nikafanya kama ulivyosema Bwana. Na saa hizi Yesu, tunaenda kuachana kama ulivyosema nao kupitia maombi. Umeanza kuongoza toka mtumishi wako wa kwanza aliyehubiri tangu Sunday school hadi vijana hadi wa huyo. Na saa hizi Baba, imefika wakati tunaenda kufungukana. Hatufungi maombi, bali tunafunga.